Wangapi wanapenda niwasomee hii habari kidogo alafu tuzungumze vizuri? Ngoja nikusomee. Matendo ya Mitume sura ya 16 kuanzia mstari wa 16. Biblia imeandikwa namna hii: Ikawa tulipokuwa tukienda mahali pale pa kusali, kijakazi mmoja aliyekuwa na pepo wa uaguzi akatukuta, aliyewapatia bwana zake faida nyingi kwa kuagua. Sasa unaelewa hiyo sentensi? Huyu mtu alikuwa na pepo. Unaweza ukashangaa, unaona kwa nini binti yangu ana mapepo? Ana pepo la uaguzi. Kuna mapepo yamekaa ndani yake. Kuna mabwana yananufaika. Kuna mabwana yanafaidika na kuteswa na mapepo ya mwanao. Maandiko yanasema, ikawa tulipokuwa tukienda mahali pale pa kusali, kijakazi mmoja aliyekuwa na pepo wa uaguzi akatukuta, aliyewapatia bwana zake faida nyingi kwa kuagua. Akamfuata Paulo na sisi akipiga kelele akisema, watu hawa ni watumishi wa Mungu aliye juu, mwenye kuwahubiria njia ya wokovu. Mstari wa 18 Biblia inasema akafanya hayo siku nyingi, lakini Paulo akasikitika, akageuka, akamwambia yule pepo, na kuamuru kwa jina la Yesu Kristo, mtoke huyu. Akamtoka saa ile ile. Sikiliza vizuri mstari wa 19. Basi bwana zake walipoona ya kuwa tumaini la faida yao limewapotea, wakawakamata Paulo na Sila, wakawakokota mpaka sokoni mbele ya wakuu wa mji. Ukiendelea kusoma hapo utaona mpaka Paulo na Sila wanapelekwa gerezani. Hii ndiyo iliyokuwa sababu ya Paulo na Sila kwenda gerezani, kwa sababu walimponya mtu aliyekuwa na mapepo. Kuna watu wengine wamekupandikizia matatizo ndani yako. Hayo matatizo ni faida kwenye maisha yao. Kuna wengine wamekulogezea uugue kansa miaka yote. Kila mwezi unaenda kliniki, pesa zako zinaishia hospitali. Wao wakikuona unateseka namna hiyo wanafurahi. Hawa mabwana, Biblia inawataja mabwana, maanake walikuwa ni watu. Wamemchukua mtoto wa watu, wamempandikizia mapepo ya uaguzi. Binti wa watu anateseka, wao wanapata faida. Mtoto wa watu anahangaika, wao wanapata faida.